Hamna kitu ambacho nakikumbuka kama kile kipindi ambacho mume wangu aliniambia, "Acha kazi, acha kazi ulee watoto." Haleluya! Pale ndio sasa hivi ndio najua kwa nini mume wangu aliniambia niache kazi nilee watoto. Haleluya! Na akaniambia kabisa, mshahara nakupa. Siku ya wanawake duniani, wewe mwanamke unathamini pesa au unaangalia kulea watoto? Na wewe una sababu kujua mume wako alikuoa kwa kipindi gani, anaweza kukusaidia au alikuoa ili utunze familia na mji na watoto. Dunia sasa imeharibika sana, lazima tu balance ili watoto wetu wawe salama. Hivyo Mungu akusaidie sana sana sana. Mi nakumbuka nilipokuwa navaa hivi na nini, mume wangu ananiambia, "Hey, si nani, oh, acha kazi, acha kazi." Nikaa nafikiria suti, nafikiria kuitwa director. Nilikuwa mkurugenzi wa Wanawake Tunaweza Limited, mkurugenzi wa On Point Solution Limited, mkurugenzi wa Mwanzo Production, wafanyakazi wangu wananijua, mkurugenzi wa Quality Production. Sasa hebu niambie mkurugenzi wote, afu mume wako anakwambia step down, take care the kids. Eh? Hivyo basi na wewe pia kwa watoto wako, uzao wako ni muhimu kulinda. Tena ilikuwa dunia ile, itakuwa ya sasa. Angalia nini cha msingi kufanya kama mwanamke, uwe sababu ya mme wako, uwe sababu ya watoto wako, wajue kweli wana mama. Happy Women's Day. Tafakari vyema katika kufikiria mambo yako kama mwanamke, ili familia yako iwe na baraka na mfano katika jamii, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mungu akusaidie mwanamke mwenzangu, ubarikiwe sana. Pastor Florentina Gama.